Heshima ya kipekee ni Twaha Kiduku ameipeperusha bendera ya Tanzania na Morogoro.
Yeah. Ya, na namshukuru Mungu, pia nashukuru watu wa Morogoro, nashukuru Azam, nashukuru serikali, nashukuru viongozi wa serikali wa mkoa kujitoa kwa ajili ya Twaha, ndio imeleta ushindi huu, kwa sababu siwezi kusema Twaha peke yake, ila kuna watu wengi nyuma yake, ila Twaha nampa shukrani za kipekee na pongezi za kipekee kwa sababu yeye ndio aliyokuwa jukwani peke yake, ila Twaha haitoshi, na mwalimu wake Mwalimu Iranda ambao walikuwa wawili. Leo tumepata ushindi ambao ni wa kihalali, hauna ubishi, ushindi wa kimataifa. Kwa nampongeza Twaha na washiriki wa Morogoro, pia nampongeza mwalimu na namshukuru sana kwa kujitoa na viongozi wa serikali ya mkoa.
Alex Kabangu anasema hajaridhishwa na ushindi wa leo wa Twaha Kiduku. Anasema yuko tayari tiketi yake aiahirishe ili kesho arudiane na Twaha Kiduku. Unamwambiaje?
Maneno ya bondia tu, angetaka hivyo asingekumbatia, angepigana. Hatukumuita hapa kuja kuleta sebene kama Wakongo au Zawisa au kwasakwasa kukumbatia watu. Unataka nini kukumbatia wanaume wenzako? Kwa hiyo nasema kitu kimoja, ajipange, afanye mazoezi, kwa sababu yeye Alex Kabangu ametudhulumu mpaka mashabiki. Tulikuja hapa kuona ngumi, yeye anakumbatia, anakimbia kimbia ovyo, ile imetuharibia burudani. Kwa hiyo naomba kitu kimoja, kesho ni karibu sana. Leo hivi tumpige knockout raundi ya kwanza au ya pili, kukumbatia kumemsaidia. Kwa hiyo ajipange kwa miaka inayofuata aweze kupigana na Twaha tena, lakini kwa sasa hivi hatuwezi kurudia mistake ya kuwanyima watu burudani. Wamelipa hela nyingi, unakumbatia, unakimbia kimbia, ule ni ujinga, akaushe aende Kongo akajifunze sebene tu sasa hivi.
Unawaambiaje mabondia wengine ambao hawahitaji kupigana na Twaha Kiduku? Labda wewe kama mfalme wa Morogoro unawaambiaje mabondia hao?
Naambia kwamba Twaha yuko tayari wakati wote na mabondia wote naamini hawana shida. Namwambia Mwakinyo kwamba sasa hivi anahitajika acheze na Twaha ili kusisimua ngumi Tanzania, sababu yeye ni bondia mkubwa, wanamsema kimataifa, kimataifa anaandika tu, hayatafuti uhalisia. Uhalisia alikuwa pigana tukuone, sisi ni Watanzania wenzako, hata ngumi ziwe Tanga. Yeye Mwakinyo ndio ambaye anajifanya bora wa Afrika. Hapo Tanzania yeye sio bora, hapa yeye ni wa 10. Kuna Twaha, kuna Mfaume, kuna Dula Mbabe, kuna kina Tony, wao ndio wanampiga Mwakinyo. Aache ujanja ujanja wa Kitanga, apigane na wenzie. Charity begins at home Mwakinyo. Wewe una shida Ulaya, una shida nini? Una shida uongo tu. Ulaya yenyewe rekodi zinaandikwa Mwakinyo wa 10, umepigana na nani? Anzia ngumi nyumbani. Basi Twaha unamuogopa, tunajua. Unamuogopa atakuua. Anakula magimbi, wewe unakula roshorosi nini no. Nini ile urojo. Pigana basi na Dula Mbabe uone kama utamweza Dula anakuua faster. Pigana na Mfaume uone kama atoboa wewe. Pigana mdogo wangu Nasibu uone. Pigana na wadogo zako ambao wana nguvu kama kina Tony uone Mwakinyo. Twaha unamuogopa, tunajua unamuogopa mno Twaha. Akitokea unajamba. Achana Twaha. Pigana na Mfaume wewe utoki. Kwamba Mwakinyo akubali kushindana na wenzio wa Tanzania ili kuamsha ngumi ya Tanzania, watu waone bingwa ni nani. Asikalia rekodi za Ulaya ni za uongo, wanadanganya. Ukweli pigana tuone wewe ni bingwa, wewe ni bora Afrika, sio ujidanganye tu. Mbona makona kama Mwakinyo ndo bondia naye mlenga, aache uoga, asisimue ngumi. Azam wako tayari, watu wako tayari, apigane na Twaha ana.